Nani atakaye kwenda kwa ajili yetu? Yaani Mungu anako mbinguni, sisi wanadamu tuko hapa ardhini. Alafu Mungu mwenyewe anauliza ni mtume nani? Yaani kama ingekuwa ni mimi ningemwambia na Mungu wachaga mchezo. Yaani kwa Kiswahili, kwa Kikale tunasema agibagotoitango. Yaani yokton omi. God, are you really serious? Yaani Mungu kwa serious? Ati ni mtume nani? Nani atakayeenda kwa ajili yetu? Yaani huyu Mungu ako serious. Nyinyi mnamwona kama ako serious? Yeye ameenea dunia nzima na amejaa kila mahali, ama hayuko hapa? Alafu anauliza ni mtume nani na ni nani atakaenda kwa ajili ya? Yaani kwa ajili yetu ameongea kwa wingi. That means yeye Baba na Mwana na Roho Mtakatifu hawako tayari kutoka pale, wameketi starehe mbinguni, alafu anauliza ni mtume nani? Sasa Mungu, unataka kututuma tena, tutaweza? Sikia hapa. Mungu anayetupenda ametupenda kwa upendo wa ajabu, mpaka anauliza ni mtume nani? Kwa ufupi, Mungu alipomuumba Adamu pale Edeni akamwambia hivi, utasoma pale peke yako wakati wako, Mwanzo 1:26 na 27. Alimuumba mtu kwa sura na mfano wake. Lakini sura ya pili anapokuja kumtengenezea Garden of Eden, shamba la Eden, anamwambia mwanadamu ailinde na kuitunza, ailime na kuitu. Yaani Mungu ni kana kwamba anasema mimi nishaumba, lakini wewe ndio utaendeleza umba. Hao watoto waliumbwa lini? Wewe uliumbwa lini? Ulishikwa na mkono Mungu akafinyanga matope akakuumba? Si ulizaliwa na baba yako na mama yako? Si hata ukazaa mtoto ndio hawa? Sasa swali ni, kwa nini Mungu hajaendeleza uumbaji? Amekupatia jukumu. Amina. So hiyo inamaanisha nini? Oh, kuna uwezo fulani Mungu amekupatia utekeleze. Hii mahindi nani alipanda? Mungu alipanda. Mungu alilimia. Unajua tunasema okay, Mungu ndiye alimeesha, sawa. Lakini wacha niwaambie ukweli kamili. Hakuna siku Mungu atakuja kwa shamba yako apande mahindi na alimie uketi starehe ukule. Haleluya. Kwa hivyo Mungu anataka wenye watasaidiana na yeye kuendeleza uumbaji. Akamuumba mwanadamu. Tena hakuwaumba watatu, aliumba wangapi? Aliumba mwanaume. Niko verses 27, Genesis 1:27, 1:27. Aliumba mwanaume na nani? Ndiposa nikatangaza mimi ni baba wa watoto kadhaa na nimeoa mwanamke. Kama kuna kijana hapa mwanaume unataka kupanga usome mpaka nyinyi watoto, alafu upelende uende mpaka Nairobi, uende mpaka ng'ambo ama popote utakapofika, utake kutuletea mwanaume mwenzako ati unataka kuoana na yeye, heri ni kuombee leo hii ukikula lunch ikunyonge, tulie mara moja, tukuzike kesho, tuseme haleluya, kuliko uende jehanamu na miguu yako yote miwili. Haleluya. Hiyo hamjashika na hamtaki kusema. Kama wewe ni msichana uko kwa hii kanisa, hujaolewa, unataka kuendelea na masomo, uende utuletee msichana mwenzako baada ya kusoma, ati mam, dadi, nataka kuolewa na huyu. Ni heri ni kuombea ukilala leo, usiamuke kesho. Tukuje tulie mara moja, stori yako ishe, kuliko utuletee aibu ya mwaka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ama wazazi mnataka kutuletea wanaume wenzenu, ati nimepata mwanamke na ni mwanaume. Ama kijana yako anakuambia ati nataka kuolewa na huyu. Mnataka vitu kama hiyo? Mungu alipomuumba mwanadamu akasema tuendeleze uumbaji wa Mungu. Kama vile Mungu alitengeneza mume na mke akatupatia uwezo wa kuumba. Nimetumia lugha mbaya? Kwa sababu ya hawa jamaa sitatumia lugha yetu ya watu wazima. Si ndio? Akatupatia uwezo wa Tuumbe watoto wengine, tuendeleze na tuumbe watoto wengine. Akatupatia uwezo wa kuumba miti ingine na kuumba mahindi ingine na kuumba nyasi ingine. Shida ni kwamba unakuwa Mkristo, Mungu aliposema napawe miti, unapata mtu shamba imekaa hivyo, hautaki kupanda miti. Cyprus ukienda utoe ile mbegu na ukuje upande, itakataa kumea. Na tunasema sisi ni maskini na tunataka kwenda forest za serikali, twende tuibe, tukuje tu fence, na uko na shamba kubwa kama hii ya kanisa. Hii ya kanisa tukiweka miti hapa, mnataka sasa tukuje tena tuseme, oh Mungu, kwa jina la Yesu tuna command pawe miti hapo ya kivuli. Itamea. Kwa nini Mungu katika mbinguni akasema nani atakaye kwenda kwa ajili yetu? Sikia hapa. Unaposoma katika kitabu cha Mwanzo, tunamalizia Mwanzo. Kitabu cha, naomba nisome Wakorintho wa kwanza 3:9, alafu Wakorintho wa kwanza 4 tutaenda pale. So nataka mtu akanisomea haraka haraka Wakorintho wa kwanza 3 mstari wake wa 9. Inasema nini?
Nasema hivi, maana sisi tu wafanyakazi pamoja na Mungu,
Ehe. Na endelea.
ninyi ni shamba la Mungu, ni jengo la Mungu.
Ehe. Okay. Kwa nini Mungu atake kwamba tuende? Nani atakaye kwenda kwa ajili yetu? Akatoa jibu. Sisi ni wafanyikazi wa Mungu ama wafanyikazi pamoja na Mungu? Msomaji, umesoma nini?
Nasema hivi, maana sisi tu wafanyikazi pamoja na Mungu.
Ehe. Wafanyikazi wa Mungu ama wafanyikazi pamoja na Mungu?
Pamoja na Mungu.
Hebu guza jirani yako, mwambie umesikia hiyo?
Nasikia hiyo?
Wewe umesikia hiyo? Yaani tunaenda shamba, Mungu akilima pande hii, ninalima wapi? Hiyo ni tamu si tamu? Hamjanipata. Nauliza, yani kama unapeleka hapo mnalima na ng'ombe? Huko kwetu unajua sisi tunalima na ng'ombe. Na mnyamaze.
Tunapasua mtaro na ng'ombe.
Mnapasua mtaro na ng'ombe. Alafu nani anapanda?
Laini. Sisi.
Hebu assume wewe ndio unashika jembe, alafu mwenye anapata nyuma yako ni Mungu. Hiyo shamba ikoje? Wacha niwapatie. Unajua shida saa zingine tunakuwa watu wa kiroho sana, tunasahau kimwili. Leo hii ni Sabato. Kesho kama kuna mtu anaenda shamba, ambia Mungu asante, asubuhi ya leo umeniamsha, naomba tuende shambani na wewe. Uone kama kutakuwa na mdudu anakula mahindi yako. Halo?
Yes.
Uone hata kama boma imebomoka hivi, ukuta imebomoka, hata ng'ombe 100 zipita hapo na haina mtu wa kuchunga, uone kama itakula ng'ombe yako na mahindi yako. Shida ni kwamba tunataka kusema tu alikuwa anamaanisha kwa mambo ya kiroho. Imeandikwa mambo ya kiroho hapo? Halo kanisa, imeandikwa mambo ya kiroho. Sisi ni wafanyi kazi pamoja na nani? Ndio na huwa naambia washiriki, hakuna mama anastahili kusema sina mtoto. Ati yeye ni tasa hazai. Sisi ni wafanyikazi pamoja na nani? Baba, kabla utafute hiyo mtoto, ambia Mungu, nataka kijana, nataka msichana, na umpatie jina. Haleluya.
Amen.
Mimi watoto wangu wote wanaitwa Abs. Wako wanne. Wote wanaitwa Abs, inaanza na A B A B. Mtoto wa kwanza, wa pili na watatu ikiendelea. Tulikuwa tumeketi kabla ya chochote, tuliketi na mke wangu na tukapanga majina ya watoto. Kijana wa kwanza tukasema ni kijana na ataitwa, tukampatia majina yote mbili. Na unajua mimi ni Mkale, so si mtoto anapewa kwa wakati. Kama unataka mtoto anaitwa Kiplangat, unampatia jina ya Kiingereza na unampatia wakati unataka mpaka Kiplangat. Hiyo kumaanisha mzee, siku ile unajitayarisha, unatayarisha mpaka mtu akubonda boda, unamwambia mzee, mke wangu atazaa usiku. Jioni, si usiku, sio kikemo, ni usiku, ni jioni. Kiplangat. Haleluya kanisa. Mimi siongei mambo tofauti, ninaongea tu wafanyikazi pamoja na nani?
Na Mungu.
Kama hii mahubiri haitakusaidia leo, nitakuwa nimeleta hasara kubwa sana kukuja hapa. So nishike vizuri na unisikilize vizuri sana.
Sisi tu wafanyikazi pamoja na nani? Unaenda shambani, unasema yego la sister, yaani jua imewaka hivi, sioni nikitoboa chochote. Na hakika hautoboi, hata mahindi zikiiva hivi, unashangaa ng'ombe zingine zinakuja zinakula, ingine wezi wanaiba, kwa sababu tangu ulipoenda, ulienda peke yako na maneno ulitamka hata ukiari. Kwa nini Wakristo hata hatuwezi faulu? Saa hizi tuko na makambi, hatustahili kufanya promotion ya makambi. Kwa nini? Sisi ni watendakazi pamoja na unajua, unapoanza kufanya peke yako una struggle. Yaani partenge nyingi ichutege kabisa akibirtege kwa mimi tinewa buch. Haleluya.
Amen.
Yaani ninasema jikaze peke yako. Yaani mwenye alikuumba. Haleluya. Mwenye alikulinda tangu tumboni mwa mama yako mpaka umekuwa mtu mzima hivi. Hajasema enda peke yako. Amesema mimi ndio tunaenda na wewe kutafuta hiyo vitu. Kwa nini ustruggle? Kwa nini ufanye nini? Pane ibirtege na mwenyewe amesema tuko pamoja na wewe. Enda. Amesema tuko na wewe. Ai, hapo sijui kama mnanipata. Yaani unaposonga ugali mama, ama huko amkuli ugali.
Kula.
Unapofanya hivi, yeye anachochea moto. Ongea na wamama wa imani wakwambia, hata wakati maziwa inachemuka kwa moto hivi, alafu uombe, huwa anaisimamisha. Mmaijua hiyo? Sema nimekuja alafu ninakwambia acha niende. Ai, si ungengoja hii maziwa ichemuke. Nikamwambia acha niende. Tuombe. Hata nikiomba wana wa maziwa itasimama hapo. Si hata mimi peke yangu, hata wewe ukiomba. Lakini shida tu utakaposema anataka kutuma, utasikia nini? Inamwagia kwa nini?
Pamoja.
Lakini usipofikiria hiyo, unafikiria Mungu. Mungu naye anasema tunaomba pamoja na wewe, maana tu wafanyikazi pamoja na nani? Unajua hata kupika unapika pamoja na Mungu. Ukienda sherehe yenye haijapikwa pamoja na Mungu, ukikula tu unasikia watu wanaendesha, watu wamesumbuliwa na nini?
Tumbo.
Haleluya. Sura ya 4 aya yake ya kwanza wa Korintho. Soma. 3:9 unaruka tu hapo ama nisome? Si uende. Twende. Wakorintho wa kwanza 4:1. Mtu na atuhesabu hivi, endelea.
Nasema hivi, mtu na atuhesabu hivi kuwa tu watumishi wa Kristo na mawakili wa siri za Mungu.
Kwamba Wow. Tu nini? Halo kanisa, mmesikia amesema tu nini?
Watumishi wa Kristo.
Watumishi wa Mungu.
Tu watumishi wa nani?
Kristo.
Na mjue tunafanya kazi na nani?
Mungu.
3:9 tulisema nini? Okay. Mtu na tuhesabu hivi. Tu watumishi wa Kristo na mawakili ya siri za Mungu. Lakini tunapofanya kazi ya Kristo tunafanya na nani?
Pamoja na
Pamoja na Mungu.
Yaani mtu anakuambia nimekupatia kibarua na nitakulipa. Alafu baada ya kukupatia kibarua anakuambia lima kuanzia hapa umalize hii mahindi yote, nitakulipa shilingi 500. Alafu ukienda ukipita ile laini analima pande hii. Siwache sisi. Sasa utataka kunikata pesa. Mimi nakusaidia, wewe ndio utalipwa. Na mnalima pamoja?
pamoja.
Hiyo ni kazi ya aina gani? Si ni kazi nzuri? Mwenye anakutuma shambani ndio mnaenda naye kufanya hiyo kazi.
Kazi.
Starehe aje? Shida ni wakati hujajitambua. Shida ni wakati hujajijua. Shida ni wakati hujajua mnafanya kazi na nani. Shida ni wakati unapomwacha amekwambia lima hapa, kuanzia hapa mpaka huko mwisho. Alafu sasa ile unalima hapa, unaangalia, unashika kiuno hivi. Kuna wengine wanawekaga jembe hapa, wanaweka jembe hapa nyuma hivi, alafu anakalia hivi. Mna watu kama hawa pande hawako hapa. Hii area ni mzuri. Huko kwetu wako naye. Wanaweka jembe hivi alafu anakalia hivi. Si mnaona vile nimeweka mkono ndio jembe isimdunga, anakalia, anashika jembe hivi. Alafu anasema, "Ni uraide yule. Kitambo nifika wapi?
Anaenda anatafuta marafiki wengine, anawaambia kujeni mnisaidie. Yaani kuna Wakristo saa hii wanamwacha Mungu mwenye analima na yeye, yaani katika maisha. Alafu anaenda labda kwa waganga, anaenda labda kwa politicians, kuja unisaidie. Mwenye mlikuwa mnalima pamoja ameshika jembe hivi anataka kuanza, anaona unaanza kuzurura. Sijui anaenda wapi. Anaona unaingia kwa polisi anasema, ungeingia hapo, kuja nitakumalizia. Tutafanya kazi na we? Tu mawakili wa siri za Mungu. Kila kitu kenye baba yetu ako naye ni ya nani? Haleluya.
Amina.
Tu mawakili wa mambo ya siri za nani? Juzi nimepeleka laptop yangu nyumbani. Mke wangu ananiambia, sasa nitaweka password gani? Nikamwambia uliza kijana. Anajua, muulize tu. Wewe mumwambie tu akufungulie. Si unafanya tu hivi mama. Akaambia ulijuaje? Yaani kijana ni anajua siri za baba ya? Halo, wewe unastahili kujua siri za nani? Za baba yako. Hata leo sitaki tumuite Mungu. Mimi hata ninapoomba sitaki kumuita Mungu. Maana nataka kumuita vile ndugu yangu alinifundisha. Ombeni hivi, baba yetu aliye Nataka niwe baba.
Mbinguni.
Hiyo uhusiano ya baba na mtoto. Shida ni kwamba baba zingine, sijui kama wa area hii, baba za huko kwetu. Unajua huko kwetu tunaita sot. Oh, unge sot huko kwetu. Sot paka ma. Wazee ni wagumu. Wanamwamini Yesu lakini wanaacha mila ikae karibu na kifua. Mama una struggle, ashiki hata mtoto. Ni muungwana. Na anakaa na kabuti alafu anatembea hivi. Wewe umebeba Biblia yako, umebeba mtoto ule mdogo, umeshika mwingine mkono hapa na anakupatia na Biblia yake pia ubebe. Na unapita mahali ambapo watoto angeinuliwa kwa matope alafu anaenda labda mnavuka barabara anakaa pande alafu anafanya hivi. Kalia! Si ukuje? Yaani anataka kukuambia si ungenishikia hata uvushe mtoto mmoja mvuke barabara ning'ang'ane na yeye mwingine na bag yangu na yako. Nichakuiba. Hawako huko kwenu, si ndio? Yaani wanaume waungwana kabisa. Alafu anatangulia, alafu anauliza, ulikuwa unafanya nini kwa njia? Kilioni na kaigai ngele so nini na nini nini nini. Yaani mimi niko na leso na unakaa naye nyuma. Yaani ni wanaume wa huko kwa? Siongei juu ya baba kama hawa. Naongea kama baba kama sasa vile mimi nilitaka watoto wangu wajue. Nataka wajue wako na baba. Nikienda nyumbani ninawashika tuzunguke pamoja hivi tucheze cheze, niende nilale chini hivi. Nikilala chini hivi wanakuja wanajipanga. Ule mdogo kwa wote ndio namleta akae karibu na hapa, nikiwapanga wakiteremka hivi. Wanikalie sasa ni boda boda. Naangalia nasema na naenda. Kwa nini? Nataka baba ambaye mtoto akikuja amechafuka anaweza kuja akashika baba na matope hivi. Ama tunapiga watoto wetu akishachafuka, naambia penda si mimi si mtoto wangu tena, tunapiga yeye. Ama unashika mtoto kama huyu mwenye alikuwa anaanguka hapa, alafu unamwambia enda oga, badilisha nguo ukuje nikushike. Mama, unafanya hivyo? Tunataka wazazi ambao wanaonyesha mfano mzuri. Hivyo hivyo, chukua vile unachukulia mtoto wako amechafuka, iwe ni wewe na baba yako. Kuna watu wanaenda kwa Mungu wakijua ya kwamba yeye ni dikteta, anakungojea umes akugonge, kama mama mwingine huko kwetu, lakini si wa hii kanisa, ni wa ile ya kesho. Mmenielewa? Yeye alienda wakati kuna donation ya sufuria. Unajua saa zingine hawa politician wanakuja na vitu, ama wazungu wanakuja na vitu, ama watu wote wanakuja na zawadi. Kukaletwa sufuria kubwa. Kwa kikwetu huko tunaita kibagenge. Huko mnahitaji sufuria kubwa. Wakaleta mingi, na kwa sababu huyo mama alikuwa ni deacon wa hiyo kanisa. Yeye kwa sababu kabla haijahesabiwa akachota moja. Yaani kwa kikale ile mkoa. Akanyoa na akatoa ya pili ndogo yake.
Ingine ikawekwa, ikaondoa, ikawekwa wapi? Kwa store ya kanisa. Alikuwa anaishi pande hiyo na unajua yeye alirusha hivi. So alikaenda akaiweka. Kukanyesha mvua kubwa. Tena ya nguruma na radi. Hapa kuna mvua kubwa kweli? Kuna radi hapa? Ikichapa mnasimama hivi na unacheka, si ndio? Ikichapa ile kabisa mpaka unaona kama ni usiku, unaona ni kama umeona mchana. Alafu inafuata na guruma ile inafuata kwa haraka. Unajua kuna ile inafanya tu charrrr, alafu unakaa kidogo ndio unasikia. Alafu kuna ile inachapa mpaka vile imechapa unasikia ni kama ilipita karibu na roho yako. Alafu inafuatwa na guruma kabla hata inapoenda kumalizika hivi guruma inakuja. Wewe unasikiaje? Inachapa chwa, alafu mpaka kile ulikuwa nayo kwa mkono inaangu. Mama akasema, "Wewe saburioni gani?" Ilipochapa ngapi? Moja. Akasema ni hiyo sufuria. Akaenda akaitoa, akaileta hapa. Mvua ikaanza kwenye kama inaisha isha hivi. Akasema, ah, kumbe mvua ilikuwa inaisha. Akachukua sufuria akaweka wapi? Juu ya dari. Anapoweka pale, mvua ikazidi. Nguruma na radi ingine, pa! Akasema ni sufuria, hii Mungu haki ataniua. Akakimbia, akaenda akatupa, wakuja waiokote karibu na kanisa. Akaenda akaitupa kwa fence ingie kwa kanisa huko. Unataka kunimaliza hii Mungu. Mimi siongee juu ya Mungu kama huyo. Naongea juu ya Mungu ambaye ni baba yetu, ambaye anatupenda sana kiasi akasema ya kwamba sisi ni watendakazi pamoja na Mungu. Na sisi ni mawakili tunaoshikilia mambo ya nani?
Saburi ya
Ya huyu Mungu wetu. Ni vitu vya siri tuko nazo, tuko na hizo siri. Na saa hizi tunataabika watoto wa Mungu kwa sababu hatujajua hiyo siri. Na kuna watu hawajijui hapa, na lazima leo hii kabla ya mahubiri haya ujijue na ujitambue, mimi baba yangu ni nani na ako na nini. Nataka tu assume hivi, na naomba nitumie Elda mfano wako. Tuseme uko na pesa 20,000 kwa M-Pesa. Elfu ngapi?
20.
Mtoto wako afukuzwe kwa penseli. Penseli ni shilingi ngapi hapa?
Shilingi 10.
10.
Alafu usikie akiambia mama yake, ni kama baba hawezi ninunulia, ni kama hana uwezo, na uko na 20,000 kwa mfuko. Baba utasikiaje?
Nasikia vibaya.
Mama, kama ni wewe utasikiaje? Pesa na mtoto aliona kabisa ukiweka hiyo pesa kwa M-Pesa, ama aliona uko kabeti umezipanga kabisa 20,000, na mtoto anasema ni kama mama hawezi kuwa na pesa ya kununua raba ya shilingi 20. Utajisikiaje? Halo, utajisikiaje? Hivyo ndivyo baba yetu aliye mbinguni anavyojisikia akiona watoto wake hakuna wanalia na baba yako na kila kitu, kwa sababu tu moja, ukuje ujue mahali baba yako anaweka ufunguo ya lock, ukuje ufungue kabati, utoe pesa yenye unataka, uende ufanyie kenye unataka, mpaka ujue baba yako anaweka wapi kifunguo. Ina moja, rudia ndugu, tumalize hapo.
Inasema mtu atuhesabu hivi kuwa tu watumishi wa Kristo na wakili wa siri za Mungu.
Ya kuwa na asante sana. Tu mawakili wa Mungu, tu watendakazi wa Kristo na mawakili wa siri za neno.
Za Mungu.
Ametupatia tuwe wakili, tushikilie hizo vitu. Mimi hata siku hizi nimewafundisha watoto wangu kuwa wakili wa vitu za familia. Baada ya kujua vitu kama hii, ndio watoto ninapoambia kuna baba yetu aliye mbinguni, watake kujua siri za huyo baba. Aliyo wapi?
Za Mungu.
Nimepanda mpaka ndizi, nimepanda miwa, nimepanda matunda. Watu wakikuja nasema tuuzie miwa, ulizeni Kibe. Ndizi ulizeni mama yake. Kila mtu agawiwe vitu. Ndio kila mtu akuwe wakili wa nyumba. Sasa si ungetukatia moja? Muulizeni kama atawauzia ama atawapea ya bure. Alete 10. Anawaambia lete 10. Anakusanya, anakusanya. Ikifika 100 anaambia mama niwekee hii ni ya sadaka, hii 10 ni ya zaka. Utanipea ya kanisa tukienda. Kwa nini?
Wajue kuwa wakili wa vitu vya nyumba ya. Kuna miti iko hapo karibu na nyumba, naambia hiyo avocado ni ya public. Shemeji akija, sijui nani akija, wewe si unajua hii ukoo tuko nayo ya Kikale, unaweza acha mtu bure, hiyo avocado ni ya hawa. Kuna miti specifically mbili ziko huko shambani, zingine ziko lakini specifically mbili zinakaa kama ile kibuyu ya maziwa ya Kikale sote. Hizo zinakaa hata ukikula bure hauhitaji kuweka chochote, unakula bure hivyo, na ni nzito na ni kama mafuta. Hiyo ni ya watoto. Ikikuja wanaambia hiyo hatupeani. Wafanyi biashara hata wakikuja wa aina gani, tunaambia hiyo hatupeani, hiyo ni ya nyumba. Hata siko watoto saa zingine wanaambia hiyo baba alisema haigusu, hiyo ni yetu. Lakini siku nikatia moja, hakuna, hiyo hatupeani. Yaani hiyo wanajua haipea. Hata wakikuja tu na nimetoa order na mimi ndio baba, niseme hebu endeni mkatie wageni avocado, wanajua tunakata hii miti ile hatupeani. Ni wakili wa vitu vya nyumba. Lakini kuna watu siku hizi wanataka shortcut. Badala ya kujua baba yao ako na nini na kwa kabati gani iko kwa kabati gani na atatumia kifunguo gani. Siku hizi watu wanakimbia. Kitabu cha Mithali, hiyo ni Proverbs, eh? Kitabu cha Mithali sura yake ya 21 aya ya 5. Lazima tukue na bidii. Kwa hii familia yetu ya Mungu lazima tuwe na bidii, tufanye kazi ili Mungu aweze kuwa pamoja nasi tukifanya kazi. Mungu hajasema ya kwamba ogiviamini koboto Jehova. Asinasema sisi ni wazururaji pamoja na Mungu. Sisi ni wafanyikazi pamoja na nani? Mungu. Sio wazururaji. Kuna watu wanataka tu kukaa afinye finye simu apate jackpot ya milioni 20. Nani alikuwekea hapo? Alo, nani alikuwekea hapo? Mwingine amekuja na inaitwa World Coin, sijui Bitcoin. Watu wamefurika juzi. Watu 3,500 ndio nilikuwa ninaona wa mwisho wakiwa wamesha register. Watu wana register kwa Illuminati. Na kwa sababu signature ya kidole ni unique, pia signature ya macho ni unique. Watu wanaenda wanaskaniwa macho inakuwa ni signature. Wanaregistiwa kwa Illuminati na hawajui. Kwa sababu ya shilingi 7,000 na mia ngapi?
700.
Mlisikia kuna watu walitoka hapa kwenu? Si mwende muambie nimesema Illuminati ni hiyo kabisa. Msitarajie nyingine. Wakaona the only way tunaenda ni kushika hawa watu. Kwa nini? Kwa sababu ushirikina umezaa katika nchi yetu. Wamegundua watu hawataki kufanya kazi. Wanapatiwa pesa, ingia. Pesa, ingia. Na unaambiwa pesa ingine itakuja. Uliwekewa na nani hizo pesa? Tuna struggle mpaka Kenya tuko na deni. Nani huyu ako na uwezo? Si angekuja aambie rais wetu, rais, deni yote ya Kenya nimelipa. Kwa nini atake watu wa register na macho? Kwa sababu anataka wewe na maindi yako yote uingize kwa shetani. Ndiposa unapewa vitu vya bure ujiingize huko. Tutoke wa Kristo, tuende tutende kazi pamoja na Mungu wetu. Haleluya kanisa. 21:5.
Mawazo ya wenye bidii huelekea utajiri tu,
Ati mawazo ya nini?
Wenye bidii.
Mwenye anazurura town kwenda Londiani na kurudi ndiye atakuwa tajiri. Mwenye ataenda M-Pesa, SportPesa. Mwenye ataenda Betika. Ati alafu nasikia station zote za Kikale. Hiyo ng'oliot nekane ne? Si ya milioni hata. Kwa hiyo ungo yote. Mtu wa bidii sema kidogo.
bali kila mwenye pupa huelekea ufisadi.
Rudia kwanza ile ingine.
Mawazo ya wenye bidii huelekea utajiri.
Mawazo ya watu wenye nini?
Wenye bidii.
Kumbe hata kabla hujaanza, Mungu anasema kabla hujaanza shamba, kabla hujaanza biashara, anza kutengeneza wapi kwanza?
Mawazo.
Very good. Tengeneza wapi? Akili. Mawazo ya mtu wa bidii. Yaani unaambia mtu usianze biashara ya nyanya, anasema nazikioza. Unasikia mawazo ya watu wengine? Nimebaituga abondani. Ningot konyone cheptigoni. Nimebai ngokeni ningot kobara malda. Yaani wewe hakuna kitu uko naye ya mawazo iko na bidii. Kaa na bidii. Kama ni kulima lima kabisa. Kuna mwingine huko kwetu alilima viazi msimu wa baridi, msimu wa joto, msimu wa mvua, msimu wa jua. Akalima viazi. Huyo jamaa alimaliza class 7.
Mimi nilimaliza form 4 na nikasonga huko mbele. Lakini saa hii maisha inaishi. Alihama nyumbani, ni jirani yangu tumegawa na yeye. Amehama nyumbani, anaishi Molo, Nguruoni. Anakuaga Chamgei FM, sijui Kass TV nini hiyo. Anaitwa mshauri wa wakulima. Darasa mimi nilifanya agriculture, primary hata secondary. Sijawahi shauri mtu yeyote. Yeye alilima na akalima na akalima kwa msimu, watu wanaangalia, akikodisha shamba analima viazi, akilima yake analima viazi. Yaani mpaka akakuwa viazi tu. Lakini saa hizi ako na nyumba kubwa, amesomesha watoto wake wote mpaka university wote, na ako na ng'ombe, ako na kila kitu, anatembea na gari yake na familia yake pole pole. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Na Waadventista tuko hapa. Wewe, mawazo ya mtu wa bidii inakuwa ni tajiri. Badilisha mawazo yako kwanza. Shida ni mawazo. Shida ni nini?
Mawazo.
Pale kwetu ukivuka Amalo River, ng'ambo hiyo ni Masaini. Ukipanda mbele kidogo hivi after Mulot utapata mahali panaitwa Olerai Mzungu. Mzungu alikuja hapo kabla ya wakati wa El Nino. Hiyo kabla ya El Nino. Mnakumbuka watu wenye mko wazima hapa? Tulikuwa tuna struggle. Mimi nikawa naambia Mungu nifanye nini? Mungu akaniambia mvua itakuja, panda ndizi. Nikaambia kijana nilikuwa naye nyumbani, tupande ndizi. Hai, kwa hiyo jua yote nikaambia Mungu ameniambia nitatoboa kwa ndizi. Nimeanza na mawazo, Mungu ameniambia hii tunaenda shambani. Tuchimbe mashimo 50 kwanza kama warm up. Na siku ile tutamaliza ya mwisho tupande hizo 50 kwanza mvua inyeshe. Akaniambia, kweli. Na kwa sababu ni orders, tukaingia kwa shamba tukapanda. Tukaanza kulima. Nikaenda kwa jirani nikatafuta migomba ya ndizi nikaweka kwa shimo. Ndizi zikakua. Wakati ndizi zimekua, nimeshamaliza tu. Kwanza nilichimba shimo ya mwisho na ilikuwa jua ingine mbaya sana. Kabla ya El Nino. Si mnaona hiyo siku? Nilipokuwa nachimba shimo ya mwisho, kijana akaanza kuniambia nimepata unyevunyevu. Yeye ndiye alikuwa ameingia sasa kuchimba hapo. Tumechoka. Akaniambia kuna unyevunyevu. Nikamwambia fanya haraka. Akaniambia hii iko na maji maji. Nikamwambia chimba basi tuendelee. Akachimba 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 ikamfikia hapa. Mimi navuruta mchanga. Tukakuja kuchimba siku ya pili akaniambia ai, ama inaweza toka maji. Tukachimba hiyo shimo. Haikuwa tu kupanda ndizi, tukapanda zile zingine ndizi. Nataka kuongea juu ya nini? Hiyo siku tulimaliza hivyo kupanda ndizi ya mwisho. Kulinyesha, ikakuwa El Nino. Ndizi zikajaa, zikajaa kubwa kubwa, mtu ananiambia, hii ndizi yote ulipanda ya nini? Ikafuata na msimu ya jua. Ikafuata na msimu ya nini? Jua. Wakati huo wa El Nino na kadhalika, mzungu akakuzunguka hiyo kijiji yote ya kupanda upande wa kwetu sasa Bomet. Nataka napier grass. Nataka uniuzie, tunaita nyumba, eh? Nyumba moja utaniuziaje? Sijui alikuwa ananunua na 20 bob hiyo kanyumba moja ya napier grass. Ndio apambue bambue apande nyingi. Siko balunga chuminde. Anaambia niko na wafanyikazi. Wewe niuzie tu, mimi nitang'oa. Kero ma leo balun tugul kwa mtu tami tu ala balun. Ng'oa yo. Kama ni wewe utang'oa peke yako, ng'oa nini? Watu wakafurahi, mzungu anang'olea napier grass. Kwani mnafikiria napier grass kung'oa ni rahisi? Rahisi kibal marure. Ikang'olewa, watu wakasema, ubwa, yako birto ni baraka. Wacha mzungu ang'oa. Mzungu akang'oa, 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 akang'oa. Sasa amefurahi anapewa bure. Anajaribu kuambia nikulipe pesa ngapi? Ah, wewe enda na. Toa kabisa, beba kila kitu. Na hiyo naachia nani moja itanisumbua kwa shamba, beba kila kitu. Mimi nami nikaambia kijana tutabidi tupande katikati ya shamba, inaitwa chororosho hapo katikati. Tupande kabisa, maana Bwana atatubariki. Msimu inakuja mbaya. Msimu ikakuja mbaya. Nikaa naambia kijana, nimevuna wimbi. Majani yote tunakata ikiwa green. Unaona pale chini ya avocado? Nimesimamisha miti hivi. Hii ni avocado, nimesimamisha miti mbili hapa. Katikati hapa mpaka iguze majani ya avocado mahali miti inaanzia.
Mahindi, majani yote ya mahindi weka hapo. Hiyo avocado ingine ya majani ya wimbi ikiwa green, pile hapo. Ai, wewe hiyo ikikauka ng'ombe haitakula. Nikamwambia mimi ndio naweka, si nyinyi. Yani ne. Yango ile na ile na busangi. Maame tuga tuguchomba peg yon kayomnyo. Nikamwambia tulieni. Zikajaa mawazo ya mtu nani?
Mwenye bidii.
Mwenye nini?
Bidii.
Huelekea utajiri tu. Ama yako imesema, ama ile ni simu yako haijasema hivyo. Usome, unajua unaweza sema kijana alisoma simu yako kusema ukweli. Walidanganyana na ule ndiye akuja aseme hivyo. Soma yako sasa.
Mawazo ya mwenye bidii huelekea utajiri tu.
Uelekea utajiri tu. Sio pengine utajiri. Uelekea utajiri tu, sio kando nyingine. Msimu wa jua ukafuata. Msimu wa nini enda? Jua ikakuja, ikakuja, ikakuja. Nachota ya majani ya mahindi kidogo, nachota ya wimbi kidogo, na pia ng'ombe. Napeleka mtoni. Ng'ombe zangu zinakuja zikifanya hivyo. Kabar tuga rubete, ni sororwe tute, ng'ombe yenu haikuli majani. Wakasikia. Sababu sasa waliona mimi siwapatii na nilikataa kweli kupatiana hata kuonjesha. Wakasikia mzungu Olerai anauza nini? Napier grass. Yeye katika msimu ya mvua yote, ikifika hapo kabla hajakomaa anakata. Anaweka ikiwa green. Ikakaa ikakauka ikiwa green. Wakasikia mzungu anauza. Mzungu naye akawa amepandisha bei iko juu. Mzungu ingele kabare kemeutu. Akawaambia ukame iko kwa vichwa. Mwingine akakuja akaniambia, yaani kotko chubech ine chumindet, kotko chubech chumindet kolenjech ile mi kemeut metoekyok. Nikamwambia, aha, mzungu anawaambia ati ukame iko kwa vichwa yenu. Hata mimi mwenyewe ninawaambia ukame iko kwa vichwa vyenu. Bure kabisa Jonah, bure kabisa. Na ni kweli ukame ilikuwa kwa vichwa ya nani?
Yao.
Mzungu alipomaliza hiyo project, mvua iliporudi normal, akaachana na Napier grass, akaanza kupanda ngano. Mimi ng'ombe ilikula majani ikaisha, nikaanza ndizi. Nikakulisha ndizi yote mpaka ikaisha, ile nikabakisha na ile ndogo ndogo inamea. Ndio nikafanyia mbegu ya kuweka ndizi nyingine yenye niko nayo sasa. Haleluya.
Amen.
Nasema nini? Mtu wa bidii, mawazo ya ataelekea utajiri tu.
Bidii.
Panua ndugu yangu, dada yangu. Kiro Yakobo tuti, ile Jehova Yakobo tuti kekikoruyo. Mwambie jirani, ambia Mungu afungue mawazo. Ambia jirani yako, ambia Mungu afungue mawazo yako.
Mungu afungue mawazo.
Amekwambia nitamwambia. Unaona? Lakini endelea.
Bali kila mwenye pupa huelekea
Bali mwenye pupa huelekea nini?
utaji.
Pupa ni nini? Kujitakia vitu mara moja. Ukienda leo hii uambie Mungu, Mungu ninaomba ngano, ninaomba unga ngano beli moja ishuke, usikie kwa meza. Pum! Kimbilia maisha yako, usikule. Hiyo ni shetani. Mungu hakuna siku anapeana hivyo. Anataka uwe na mawazo ya bidii, sio pupa.
Bidii,
Ukienda leo ushinde SportPesa 1 million, usituletee hata shilingi kanisa, kaa naye. Maana haikutoka kwa Mungu. Ati Mungu amenibariki, hiyo si Mungu. Kwa pupa. Enda fanya kazi. Panda vitu. Fanya biashara, enda kazini. Mungu akubariki. Usiwe mwenye pupa. Ninamaanisha nini? Mungu wetu anatupenda sana. Nataka tu kuwapatia tu vitu kidogo, alafu niende example tatu. Jambo la kwanza, wengi wametaabika kwa sababu hawajaijua siri hiyo ya kushikana na Mungu katika kila jambo unalofanya. Biblia inaniambia ukiwa na kaimani kidogo unaweza waambia mlima ung'oka upande bahari. Ni wangapi wafanyabiashara hapa? Nianze na nyinyi. Kuna wafanyabiashara? Hakuna. Kuna walimu? Weka mkono, usiogope. Walimu munisikie. Nyinyi ni headmasters ama administrators.
Ni walimu.
Next time Next term mkuwe senior teachers. Anza kubadilisha mawazo, anza kutembea kama senior teacher. Januari 2024 muniite kwa shule yenu mkiwa principals, mkiwa maheadmistresses. Mwache mchezo, kuja tuongeleshe watoto wenu.
Amen. Amen.
Wacheni kukaa hapa. Mungu unamiliki. Enda ambia baba yako, iko wapi ile baba, iko wapi ile kifungo ya promotion? Iko wapi? Chukua, enda fungua kabati ya promotion, jivike. Unapoulizwa unasema, unajua mimi ndio senior teacher kwa hii shule. Anza sasa kubehave kama hiyo kabla shule haijafungwa ama mmefunga hapa. Jumatatu Monday teachers endeni mbehave hivyo. Wafanyikazi wengine, kuna wengine wameajiriwa kwa kampuni yoyote ama popote. Mikono juu. Hakuna. Wengine ni wakulima. Enda shamba yako itamkie baraka. Kama umepanda mahindi ya kuuza, enda itamkie bei. Unajua mahindi ndio itakuwa imeiva kila mahali nitakosa bei. Enda tamkia yako bei. Enda tamkia baraka mimea yako. Mvua itanyesha ya mawe itapiga ya wengine, yako itakaa hivi kana kwamba haisikii. Ukitaka kujua wenye hawasikii mvua, enda wakati kunanyesha, kaa hivi ujizuie kwa duka hivi ama nyumba mahali unaangalia watu wakipita. Unaona mwenye anasikia mvua, unaona anakaa hivi. Sijui kwa nini watu wanapenda kuweka kichwa kidogo hivi. Huko wanapendaga hivyo ama hamuonage? Lakini unapata mwingine anatembea hivi. Alafu akikutana na mwingine wana alafu mwingine naye anaambia, haina neno, na amesimama hivi kana kwamba hainyeshe. Hata mahindi yako itasimama hivyo. Bora tu ujue utageuza wapi na ujue kushika siri za Mungu. Jambo lingine, Mungu anataka tufanye kazi na yeye. Unaposoma utajisomea hii, andika Mathayo 9:37. Wafanyi kazi ni kubwa, lakini watenda kazi ni wachache.
Ni wachache.
Ndiposa Mungu anauliza, tutaenda na nani? Nani yako tayari kwenda kwa niaba yetu? In short, Mungu anataka wafanyikazi wengi na hataki kutuacha. Anasema natazama, nipo pamoja nanyi hadi mwisho wa dahari. Nataka nichukue mifano minne tumalize. Mfano wa kwanza. Mfano wa kwanza. Kitabu cha Kutoka sura ya 10 aya yake ya 8. Natumai vitu zingine nitazisema alafu tu utazisoma, lakini mahali ambapo itahitaji kusoma nitakusomea. Sawa sawa? Musa akaenda mbele ya Farao. Nimesema muandike hii mafungu kwa sababu ya muda. Kutoka Kumomu, Exodus chapter 10 verses 8 to 11. Musa akaenda kwa Farao akamwambia, Bwana amesema wape watu wangu ruhusa waende wanitumikie jangwani. Yaani Mungu anataka kwenda na watu wake wakamtumikie. Farao akashika hivi. Alafu unajua Farao ako mdogo kama mimi, ni mnene hivi, alafu anauliza, Mungu ni nani? Mimi sitaruhusu wana wa Israeli waende. Hawa chilgonda. Mungu ni nani? Fanya kazi. Miujiza ikabidi ikafanyika. Mnakumbuka ni miujiza gani ilifanyika huko? Ya kwanza ilikuwa nini? Fimbo ikageuka ikawa nyoka. Maji ikawa nini? Damu. Vyura ikakuja. Baada ya vyura, chawa ikakuja. Baada ya chawa, nini ikakuja? Inzi. Baada ya inzi, tauni. Majipu sasa ikatoka kwa watu na wanyama. Baada ya hiyo, mvua ya mawe. Baada ya hiyo, Farao akamwambia Farao, bado ingine nitakuja sasa. Nzige watakuja. Farao akasema ngoja kidogo. Hii makosa yote imefanyika sababu yangu. Mtaenda na nani? Mtakwenda na nani? Hapo ndio ninanipendeza sana. Mstari wa 10, soma 10 mstari wa 10 na 11.
Nasema hivi.
Ehe.
Lakini akawaambia, ehe, Bwana na awe pamoja nanyi.
Ehe.
Kama nitakavyowapa ruhusa kwenda zenu.
Ehe.
Pamoja na watoto wenu.
Ehe.
Angalieni kwa kuwa pana uovu huko mbele yenu.
Endelea. Umemaliza 11.
11 inasema hivi.
Ehe.
Sivyo, endeni ninyi mlio watu wazima.
Watu wazima peke yenu muende kanisa. Nyi watoto mwacheni huko. Kuna vitu inaweza wagusa huko. Endelea.
Mkamtumikie Bwana, kwa kuwa ndilo jambo mtakalo.
Aha.
Nao walifukuzwa usoni pa Farao.
Tokeni huko. Yaani mwache watoto. Unajua huko kunanyesha, kanisa ni mbali, hata msiende makambi na watoto. Unajua wataenda wasikie njaa, wataanza kuwalilia huko. Acheni watoto wakae nyumbani. Nyi watu wazima peke yenu muende nini? Makambi. Musa akaambia, ati umesema nini? Wacha hivyo. Tunataka kwenda kwanza kumtolea Mungu na kafara. Hebu soma sura hiyo ya 10 aya ya 24. Kwanza aliwafukuza, si umesikia hapo? Amewafanya nini? Akawafukuza. Nzige zikavamia. Ka. Baada ya nzige kuvamia, nini ingine ikakuja? Akasema hii imeumana sasa. Musa, in fact, Musa hapo mbeleni ilikuwa anabidi aende. Saa hii baada ya ile pigo Musa hakwenda, aliitwa. Halo?
Yes.
Ambia Mungu, ambia jirani yako, Mungu atakaponipigania nitaitwa.
Mungu atakaponipigania.
Sio application, unaandika application na uitwi na mtu, unaenda unaomba kazi, unaambiwa hakuna kazi, unaenda una struggle, unaombea mtoto wako kibarua hakuna. Wakati Mungu ataamua, wao ndio watakuita. Si lazima ukuwe na namba ya simu, utakujiwa. Na wakaambia tunakuhitaji. Tunakuhitaji, kuja ufanye kazi. Utahitajika, mwambie kuja nikupee promotion. Wewe ndio utatafutwa. Ati madam so and so ni nani? Watu wa TSC ndio wanakutafuta. Hai? Hautaamini macho yako. Musa akaambiwa, ehe, mtaenda na nani? Soma hiyo mstari wa 24 mpaka 26.
Farao akamuita Musa na kumwambia, haya, nendeni mkamtumikie Bwana.
Ehe. Ehe. Ehe.
Kondoo zenu na ng'ombe zenu tu na waachie.
Tosha, utasoma mpaka hiyo ingine. Musa akaambiwa, okay, kama ni watoto endeni. Fanyeni hivi, hakuna haja kwenda na ng'ombe na nini? Wacheni hizo, sitakaa nyumbani. Endeni tu peke yenu. Musa akajibu akasema nini kijana?
Watoto wenu nao na waende pamoja nanyi.
Endeni na watoto, kama ni makambi endeni, endeni na watoto mpaka makambi, endeni muende muabudu Mungu huko kwa makambi. Tarehe 20 endeni kabisa hata na watoto wenu. Lakini wacheni na ng'ombe. Ehe, Musa.
Musa akasema,
Hey, sikia mtumishi wa Mungu. Nataka Musa wenye wako hapa sasa wanisikie.
Ni lazima utupe mikono mwetu
Sikia. Utupe mikononi mwetu. Farao, sikia.
na wanyama wa dhabihu na wa
Lazima utupe mikononi mwetu kila kitu nye tunahitaji, hata wanyama wa dhabihu tunaenda nao na nini.
sadaka za kuteketezwa,
So tunataka hawa wanyama, kuna dhabihu, kuna sadaka za kuteketeza na nini ingine.
ili tupate kumchinjia Bwana Mungu wetu dhabihu.
Tunapoenda tunataka kuita kumchinjia Mungu. Halo kanisa, Musa ndio huyu, tunataka vita kumchinjia Mungu. Farao, hatuendi na watoto peke yake, tunaenda na nini? Tuende.
Makundi yetu pia watakwenda pamoja nasi.
Sikia, tutaenda sisi sasa kama familia nzima mpaka watoto wadogo na makundi yetu, yani mali zetu tutaenda nazo. Endelea.
Hautasalia nyuma hata ukwato mmoja.
Hey. Hakutasalia nyuma hata ukwato. Mnajua ukwato? Ni wangapi wako na punda hapa? Punda. Ukitembeza punda kwa muda mrefu, hiyo makucha inakuwa mrefu, ninaita makucha, si ndio? Inabidi ukate. Hiyo ukikata, umbwa inakula. Lakini mfupa ukitupa, yaani hata ile kitu yenye umbwa haitaki, Musa akasema tutaenda naye, haitasalia. Halo?
Yes.
Musa, kichwa yako ni mzuri. Nimesema Farao, achilia sisi, tutaenda na sisi wote pamoja na watoto wetu, pamoja na mifugo yetu, yani mali yetu yote, hata ukwato ile tumekata haitasalia nyuma, hatutakuachia, tutaenda nayo. Shida moja kwa Wakristo ni moja. Musa wa saa hii. Yero, agori tugae nange kambi. Umeacha watoto wapi? Sasa sisi tunaachia Mungu tunaacha watoto nyumbani, lakini ile mali hatutampelekea Mungu. Hiyo a. Oh, niko na ukwato yenye imebaki.
Tunapelekea Mungu hiyo sasa. Yaani kikure njie jiraragi. Hata ile yenye mbwa haiwezi kula. Mama, kwenu hapa mbwa inakula ukwato? Mmeniambia haikuli. Lakini Musa amesema hiyo mpaka hata hiyo tutaenda nayo kwa Mungu. Ni kwa sababu hakuna ng'ombe. Anasema tunaanza na ng'ombe na kondoo na kila kitu. Lakini ukwato hata hatutaacha. Lakini watu wa siku hizi wanaacha ng'ombe, wanabeba ukwato kwa Mungu. Ni kwa sababu hajui Mungu ni kiasi gani. Daudi, example ya pili, Daudi 17, Samuel wa kwanza 17. Nataka tusome some na turuke mafungu nikwambie vile Daudi alifanya. Soma chapter 17 verses 40. First Samuel 17 verses 40. Ehe. Utasoma mpaka 54 lakini nitarukaruka eh. Utaandika mpaka 54. 17 verses 40 to 54 lakini nitarukaruka kwa sababu ya muda. Soma verses 40 inasema nini?
Akaichukua fimbo yake mkononi,
Ehe.
akajichagulia mawe laini matano.
Tosha. Mmejifundisha kila siku. Nimesema mahubiri yangu leo ni tofauti. Mmekuwa mkisema ya kwamba amuulizi maswali kwa nini? Kwa mahubiri. Mimi nawaruhusu leo. Nauliza swali na mnijibu. Daudi aliokota mawe ngapi kwenda kupiga Goliath? 5. Hiyo ni mtoto amejibu. Alipiga Goliath na mawe ngapi? Ni wangapi wanasema moja? Daudi alipokuwa akirudi nyumbani alienda na mawe ngapi?
4.
Huyo amesema 4. Wewe? 4. Ehe. Hakuna. Mwingine? 4 imeshasemwa. 4 na hakuna. Nani mwingine anajibu tofauti? Daudi alirudi na mawe ngapi aliyopomuua Goliathi? Okay. Ni wangapi wanasema 4? Unajua ni vizuri kuuliza ndio tujue tunaelekea wapi. Kanisa halo, ni wangapi wanasema alirudi na mawe 4? Mkono juu. Hata ulisema na umeweka tena chini. Ni wangapi alisema alirudi na mawe 4? Weka chini. Ni wangapi wanasema hakurudi na chochote? Mkono juu pia. Weka chini. Ni wangapi hawajui? Mkono juu. Wacha niwasaidie wenye hawajui. Soma mstari wa 49. Haraka.
David took out a stone from his bag. He put it in his sling.
Aya, wacha tusome Kiswahili kijana. Soma Kiswahili.
Daudi akatia mkono wake mfukoni, akatwaa humo jiwe moja,
Ehe. Alichukua ngapi?
Jiwe moja
Endelea.
akalitupa kwa kombeo lake, akampiga Mfilisti katika kipaji cha uso.
Ehe. Ehe. Kwa hivyo amesema alitoa moja akatupa hizo zingine. Alitupa.
alibaki nazo.
Na unaposoma hapo nyuma alimwambia nini Goliath? Wewe unanikujia na puma na mkuki, lakini mimi ninakujia kwa jina la Bwana wa majeshi unaotuka. Alirusha jiwe kwa jina la nani? La Bwana.
Na Bwana.
Endelea 50.
Hivyo Daudi akamshinda yule Mfilisti kwa kombeo na jiwe.
Amina. Amemshinda kwa jina ambaye amerusha kwa jina la Bwana. Tuko pamoja hapo. Mstari wa 54 tusikie alirudi na mawe ngapi?
Naye Daudi akakichukua kichwa chake yule Mfilisti na kukileta
Ngoja kidogo. 50 tulipomaliza ilikuwa imeisha 50. Maliza 50 maana tunaenda nikasikia kuna kitu tujasoma.
na walakini Daudi hakuwa na upanga mkononi mwake.
Arudia tu ya 50 yote.
Hivyo Daudi akamshinda yule Mfilisti kwa kombeo na jiwe, akampiga Mfilisti akamuua. Walakini Daudi hakuwa na upanga.
Alimshindaje? Jiwe liligonga na kuanguka ama lilienda wapi? Rudia 49 na 50.
Daudi akatia mkono wake mfukoni, akatwaa humo jiwe moja, akalitupa kwa kombeo lake, akampiga Mfilisti katika kipaji cha uso.
Ehe. Ehe. Ehe.
Jiwe hilo likamuingilia kipajini.
Sikia, jiwe likafanya nini?
Kama
Kamuingilia.
Akaanguka chini kifudifudi.
Hiyo mawe ilitoka. 54 ikasema nini?
Naye Daudi akakitwaa kichwa chake yule Mfilisti na kukileta Yerusalemu.
Tosha. Daudi alitupa jiwe ngapi?
Moja.
Ngapi ikabaki kwa mfuko?
4.
Jiwe iligonga Goliath wapi?
Kwenye paji.
Kipaji cha uso.
Na ikafanya nini?
Ikastuck ndani.
Ikaingia.
Akakata nini?
Kichwa.
Shingo.
Na akachukua akarudi wapi?
Kichwa. Yerusalemu.
Jiwe iko wapi?
Kwa kichwa.
Na Daudi anafanya nini?
Anajibeba.
Daudi anaporudi Jerusalem ako na mawe ngapi?
5.
Haleluya. Chochote kinachotoka kwa jina la Mungu, haleluya, hakiendi hasara. Sema hakiendi hasara.
Hakiendi hasara.
Mnajua hivyo kweli? Chochote unachotoa kwa jina la nani? Haijaenda bure, lazima itarudi. Na haikurudi peke yake, ilirudi na ki? Na haikurudi peke yake, ilirudi na sword. Akapeleka jiwe na ile mawe mengine akarudisha pale, sword ikaenda akaificha kwa nyumba yake. Sivyo ndio mmesoma? Matendo ya Mitume 10 mstari wa 4. 10 mstari wa kwanza mpaka 4. Kuna mtu alijua hiyo siri na akajua chochote inachoenda kwa Mungu haina hasara. Sikia, haina hasara kivipi? Alafu tutamtamatisha hapo.
Nasema hivi.
Na kijana wangu kwanza, kabla ya hiyo nisomee kitabu cha Proverbs 11:24 ndio ujue kenye kinaenda kwa Mungu haina hasara. Yaani kit nemondo en kong'ung en kainetab Kamuktaindet komomi hasara. Haina hasara. Matendo Proverbs, nisomee ndugu.
Abone Abone mbele.
Proverbs 11:24 inasema nini?
Sema hivi, kuna atawanya
Kuna atawanyae
lakini huongezewa.
lakini huongezewa. Daudi alitupa moja na ikarudi na zawadi juu ya kichwa. Lakini kuna mwenye apeani.
Kuna azuiaye isivyo haki,
Kuna yule anayezuia isivyo haki.
lakini huelekea uhitaji.
Ananyima Mungu tu na bado anakuwa na hasara. Kuna elder mmoja kanisa fulani tulikuwa naye, tunachanga ya kanisa vitu zingine tukachanga tukachanga. Hapa kwa mfuko alikuwa na 8,000. Elfu ngapi?
8.
Yani chemami kiy neoitoi. Choriben salki. Akaziweka kwa mfuko. Watu wanachanga wanachanga na pesa ilikuwa inatakikana. Ilikuwa ni 1,000. Yaani kanisa nzima linavurutana kuchanga 1,000. Mwanaume ako na 8,000 zinakaa. Yaani motinye kasi. Kwa lile sabongo jigi. Yaani sijakuwa na plan lakini natafuta kitu ya kuipangi. Jioni yake anapofika nyumbani hivi. Yaani unazuia isivyo haki na bado utahitaji tu. Kijana wanacheza cheza hivi kidogo, ameguza maji iko kwa jiko, maji imemwagikia hospitali. Tap 10,000 ikaenda. Imekula 8 na atafuta ingine ngapi?
2.
Utahitaji tu. Nimesema kitabu cha Matendo ya Mitume 4. Nataka kumalizia hapo.
Akamtazama sana, akaogopa, akasema, kuna nini Bwana?
Hii nimekupea. Cornelius akatazama malaika akasema, kuna nini Bwana?
Akamwambia, sala zako na sadaka zako zimefika juu na kuwa ukumbusho mbele za Mungu.
Sala na kuhudhuria sabato kanisani ndio imesikika mbinguni. Kweli?
Mm.
Sala zako na sadaka.
Sala na kuimba sana ndio imesikika mbinguni, si ndio?
Yeah.
Ati yako imesema sala na kuhudhuria sabato, si ndio? Sala na nini? So maombi ili ikubalike inapounganishwa na sadaka hivi inafika wapi?
Mbinguni.
Yaani ingine ni escort ya ingine. Ni kama ukikula ugali alafu uteremshe na kamaziwa, inaendeshana pamoja, inafika kwa tu. Ninaona wakale wanasema huwa marekto, yani haiteremuki, kwani inapanda kwa mlima. Ukikula itaenda kwa kichwa, si lazima itaenda tu kwa tumbo. Unasikia makale anasema marekto, yani haiteremuki. Unasikia sasa wale wazee wenye wanajua naambia, okay, ngotko marekto kichololis chechu. Si mnasema hivyo? Kama haiteremuki basi teremsha na maziwa. Yaani maombi unaposikia wakati mwingine haifiki, angalia utoaji wako.
Daudi alijua kitu ninachopeleka kwa Mungu haiendi hasara. Haiendi nini? Bwana Yesu asifiwe. Hata hao wengine wakajua unapofanya kazi na Mungu unafaulu. Na unapofanya kazi na Mungu na kumwambia Mungu shika, hairudi bure. Kuna mzee mmoja nilikuwa nafikiria huyu mzee ni rude. Nikakuja nikagundua niliposoma Biblia. Alifanya nini? Aliletea kijana wake machungwa. Akampatia kijana machungwa, dadi shika. Kidogo amemtolea ngozi kila kitu na amemkatakatia. Kijana nipa, dadi nipe moja. Akashika kijana hivi, akachukua machungwa, akaikula yote na akaenda. Mama, ungeonaje hiyo baba? Si ni mbaya? Hata mimi nilidhani ni mbaya. Kesho akaleta machungwa. Akupatia, alikula yote. Baba amemnyang'anya kutoka kwa mkono wa kijana. Mtoto akalia mpaka sasa alinyamaza. Kesho akakuja na machungwa. Amemtolea ngozi na amemkatakatia, shika machungwa. Dadi nisaidie moja. Kijana akachukua half, akamwambia babake shika. Akamwambia nilikuwa nataka tu kamoja. Kwa hiyo nimekatakata. Tangu siku hiyo nikagundua, oh, mzee hakuwa mbaya. Kumbe alikuwa anamfundisha mtoto ajue ni nani mpaji, ni nani anayetoa. Nikagundua ya pili, alikuwa anafundisha mtoto kitu inaitwa ukarimu. Nikagundua kitu kingine, ana appreciate kuonyesha mtoto ya kwamba you don't own anything. Wewe humiliki chochote. Wacha nikuulize swali na tufanye tu hesabu kidogo, alafu niwaambie kitu cha kufanya. Wewe na Mungu, nyinyi ni wafanyikazi pamoja. Uko na shamba na unataka kupanda mimea, sawa? Ni maharage. Shamba nani alipeana? Ama nani aliumba shamba?
Mungu.
Nani ataniandikia? Andika marks moja hapo. Umeandika 1 ama points? Tunapeana points. Nani anaenda kupanda mbegu? Andika 1 point. Nani anaivuruta hivi imee ikuwe mrefu? Andikia Mungu 2 points. Huyu ni Mungu na wewe ni huyu, si ndio? Nani anaenda kupalilia? Kwa hivyo points ienda wapi?
Mkulima.
Haya. Nani anaenda kuikomaza sasa ndio izae matunda?
Mungu.
Patia points Mungu. Nani anaenda kuvuna? Jipatie points. So ni 3 over. Twende tuuze. Tumepata 20,000. Sawa eh? Si mlikuwa partnership? Nataka hawa watu wawili ugawe ratio. Ah, ni sawa eh? Kwa hivyo tutagawa kisa ukiuza shilingi 20,000, huyu atakula ngapi?
10.
Eh?
10.
10.
Na huyu atakula ngapi?
10.
Kwa ukweli kabisa inatakiwa mgawe katikati. 10.
10.
Huyu akakwambia hapana, mimi nilikuwa nakusaidia. Naomba kwa hii 20,000, ya hii 10,000 yangu chukua 8 niachie 2.
1,000.
Akakupatia 8, akabaki na 2.
2.
Wewe ukachukua ile yote, hata ile 2 yako nayo ukachukua ukaweka kwa mfuko na ukamacho ukienda. Alafu mwingine anapeana, yani kuna ile kikale mbaya inasema situpe, iko huko kwenu. Yani chukua tu yote. Yani unampatia hiyo 2 tu na bado unamsukumi. Mwingine hata hajapeana 2 akamwambia tu chukua hiyo moja. Unajua hali uchumi ni mbaya. Okay, mwingine akampatia kwa roho safi, chukua hii 2. Akasema sasa nataka pia tuende tufanye kazi huko. Unaweza toa kwa hiyo yako kidogo pia tufanye kazi mahali na wewe. Mungu, uchumi ni mbaya. Uchumi ni mbaya. Unless nikupatie tu 500. Okay, nipatie kenye unataka kunipatia. Mwingine naye anakuja, Mungu akisema hivyo, anasema si alinipatia kila kitu. Na si hata anaweza nipatia ingine. By the way, 10 ilikuwa yake. 10 ilikuwa yangu. Na 2 ndiye ameniitisha. Nimebaki na ngapi? 10 na ngapi?
Mtu anaangalia hii 18, 8 ilikuwa yake na amenipea na imekuwa yangu kabisa, mimi nimempatia 2 na tumeachana rosa. Kwa sababu ya 8 ilikuwa yake na nimesha 8 yenye amenipea ingekuwa yake, wacha tugawe katikati ile 8, nimrudishie 4 na mimi nibaki na hii ili niongeze na hii yangu kwa ile 8 yake. Mnanielewa hesabu eh? Anaamua kupatia Mungu, asante Mungu, chukua hii 4. Hata kama hujaitisha uliniitisha 2, kwa hii 8 yenye umenipea wacha nikurudishie 4. Chukua 4, mimi nibaki na 4, niongeze na hii yangu 10. Nibaki na 14. Hiyo itakuwa makosa? Ni kwa sababu huyu mwenye anamrudishia asante ni kwa sababu alijua ni mimi na yeye tulifanya na amejua nikipeana kwa Mungu haina hasara, itanirudia tu bado. Yote itakuwa ni ya ni wangapi? Wanasema tulikuwa tumeahidi, tulikuwa tumeandika, nimetoa zaka na sadaka, hiyo nimesharudisha. Tuliahidi kwa makambi, nishaandikisha, hata nimeshaandikisha na nilikuwa nimesema imetosha. Lakini leo hii nimegundua yenyewe bado ninastahili kupea Mungu kitu. Nataka kukupatia sekunde 2, dakika 2. Ufikirie, Mungu, kwa kile ulinibariki, nataka kukuongezea kitu fulani. Chukua karatasi nilikupatia. Weka hata hiyo sasa, hiyo si yetu.